LUIS MIQUISSONE, mmoja kati ya mchezaji ambaye wanasimba wanampenda sana. Na yeye pia anaonekana anaipenda Simba. Tunajua yuko Uarabuni, lakini Simba wanamtaka, taarifa ambazo zinasema. Lakini dau ambalo linatakiwa ili mradi kumrejesha Miquissone hapa ambapo alitokea ni kubwa mno, na inaelezwa kwamba Simba hawawezi kulipa hilo dau kumrejesha Miquissone Tanzania. Milango yote imegonga mwamba ya kuhakikisha Miquissone anarejea hapa.
Yeah, of course ukiangalia Waarabu kule wenzetu wana uwezo wa kipato sana. Kwa hiyo Miquissone walimnunua si chini ya nadhani sijui ni bilioni 1 sijui ile. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alinunuliwa kwa gharama kubwa. Kama haja ofa kitu na hao hawezi kumuuza mtu kutupa labda kuuza kwa hasara. Lazima naye atauza ili arudishe hata nusu ya hasara au nusu ya hela ale mnunua yule mchezaji. Kwa hiyo LUIS MIQUISSONE anauzwa kwa pesa kubwa kama anataka kuja. Hata hiyo kwa mkopo. Mshahara wake atakuwa hatutaka mshahara alipo mshahara milioni 20, milioni ataka milioni 40, milioni 45. Ni ambayo ni mshahara ambao ni timu moja ambayo inaweza kumlipa hivyo, ni Azam. Kwa hiyo ukiangalia katika hizi timu zetu za Simba na Yanga huwa si timu za kibiashara labda ukasema kwamba wana kampuni labda nini, ni timu ambazo zinaongozwa na wadhamini na nini, umeona? Na vitu vingine vyao ambavyo wamewajiwekea vya kuingiza nini kiwango cha mapato. Kwa hiyo Miquissone kwa namna hiyo lazima Simba watapata tabu na watagonga mwamba kwa kumsajili huyu jamaa. Kwa hiyo sasa kwa namna moja au nyingine itakuwa ni ngumu sana Miquissone kurejea Simba. Labda yeye mwenyewe atake kushusha mshahara na atake dau lake lifanyaje lipungue. Hapo anaweza kurejea Simba.
Wanakuambia Simba ni klabu bahili sana. Uwezo wa kumrejesha Miquissone upo, lakini ubahili ambao upo pale kwa Muhindi wanakuambia ndio utashindwa kumrejesha Miquissone.
Sidhani kama ubahili unasababisha kumrejesha Miquissone. Mchezaji kama mzuri wewe unakuwaje na ubahili kusema kumrudisha Miquissone? Hiyo ni swala jingine. Ubahili kwa wengine na swala la pesa nini. Kiukweli tu kwamba uwezo hamna wa kumrudisha yule mtu. Ingekuwa uwezo upo wangemrudisha. Wao wenyewe wanamhitaji. Na wao wenyewe pia wana uhitaji wa LUIS MIQUISSONE. Nadhani pengo lake linaonekana mpaka sasa. Hakuna mchezaji ambaye walimsajili Simba aliziba pengo la LUIS MIQUISSONE hata mmoja. Nadhani hata wewe nikikuuliza huwezi kunijibu kwamba mchezaji gani anaweza akacheza kama LUIS MIQUISSONE alivyofanya mafanikio hayo. Umeona? Ni mchezaji ambaye alifikisha sehemu kubwa sana Simba. Kwa hiyo tu niseme ukweli ni kwamba uwezo wao wa kumchukua yule mtu wa kifedha au nini au haupo vizuri.
Uwezo hamna. Simba hawana uwezo wa kumrejesha.
kabisa Kabisa.
Hela ni ndefu mno.
Labda apunguze dau na apunguze mshahara atarudi.
Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, tulikuwa tukifanya interview kidogo kuhusiana na mambo ambayo yanahusu masuala ya kimichezo hapa nyumbani kwetu Tanzania. Kwa vitu ambavyo tumezungumza hapa, unaweza ukaacha komenti yako, lakini ili uwe fans namba 1 wa Battle TV, unaweza ukabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia ili utishe zaidi, unaweza ukabonyeza alama ya kengele unaiona hapo chini, ili mradi uweze kupata notification ya habari zetu kila tunapoziposti. Asante.